Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM tutaendelea kulinda amani, yajivunia uimara wa majeshi ya Tanzania, Samia kuanza kampeni kanda ya Ziwa leo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dkt Mwinyi ahidi kumilikisha wakulima mashamba, habari katika ukurasa wa 3. Miradi ya trilioni 6.2 kusajiliwa miezi mitatu. TISEZA yasema uchaguzi haujaathiri wawekezaji, yataja sekta za kipaumbele. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi yaonya mitandao kutumika kuzua hofu, habari katika ukurasa wa 3. Shahidi aeleza chimbuko la kesi ya uhaini ya Lissu, habari katika ukurasa wa 7. CUF yaja na sera kipato kwa kila Mtanzania, habari katika ukurasa wa 4. SAU yaahidi kushusha bei ya gesi ya kupikia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saa 7 za moto, kesi ya Lissu, mnyukano wa hoja ulivyokoleza joto, pingamizi la Lissu la kwama, shahidi aeleza msingi wa kufungua kesi, vurumai zaibuka mahakamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Lissu alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Aprili 10 mwaka 2025 na kusomewa shtaka la uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Agosti 10 mwaka 2025. Kesi hiyo ilihamishiwa mahakama kuu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha ikionyesha askari polisi wakiwa kwenye viunga vya mahakama kuu ya Dar es Salaam kuimarisha ulinzi. Picha namba 2 ni mawakili wa pande zote wakivutana baada ya kutokea kwa sintofahamu ndani ya chumba cha mahakama jana. Gazeti limeandika dau kazi kujenga UDART upya imeanza, habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili. Sintofahamu kutekwa kwa Polepole da, yupo wapi Humphrey Polepole kwa sasa? Ndio swali linalogonga vichwa vya wengi na kuzua mjadala. Ndugu zake wanadai Polepole ambaye amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ametekwa. Jeshi la polisi limesema limeanza uchunguzi kufuatilia taarifa hizo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Tiba kuondoa makunyanzi kuotesha nywele yaja, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shule ya nyumbani mwarobaini wenye mahitaji maalum, habari katika ukurasa wa 12. Katika safari ya kuhakikisha elimu bora na jumuishi inafikiwa na kila mtoto nchini, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilizindua mwongozo wa shule nyumbani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman, mafisadi Zanzibar hawatakuwa na kimbilio ni iwapo ACT Wazalendo itashinda uchaguzi, asisitiza hakuna atakayesahaulika, wapo tayari kuingia katika uchaguzi kwa mfumo wowote. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia kutikisa kanda ziwa na mikutano ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 4. Polisi wamtaka ndugu wa Polepole kuripoti tuhuma mitandaoni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yahimiza wanawake wapatiwe fursa za uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika mahakama kuu yatolea ufafanuzi hoja za Lissu, habari katika ukurasa wa 2. Dhahabu yaweka rekodi ya dola za Marekani bilioni 4.6, habari katika ukurasa wa 3.
Idadi ya vifo kuporomoka kwa shule Indonesia yafikia 54. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika Mgeja acharuka, ataka wanaoleta taharuki wachukuliwe hatua kali. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni POLEPOLE azua sintofahamu, mamlaka za usalama zasema hazina taarifa, ndugu wasimulia milango ya nyumba kuvunjwa, umeme kukatwa, michirizi ya damu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili nukuu yake limeandika taarifa hizi ni za kweli, tumefika nyumbani alikokuwa anakaa POLEPOLE, tumekuta milango imevunjwa, nyaya za umeme zimekatwa, damu nyingi sana imemwagika. Tumekuja kutoa taarifa kituo cha polisi Mbweni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Kesi ya uhaini, tarehe ya hukumu ya mshtua Tundu Lissu, awasilisha hoja tatu nzito mahakama kuu. Jopo la majaji lazitolea ufafanuzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum, mila na kutegemea waganga wa jadi vinavyoumiza uzazi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vyama vitatu vya gawana ngome za kura nyingi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hatima ya Mpina kugombea urais kujulikana Ijumaa, habari katika ukurasa wa 17. Mchuano wa CCM na ACT Wazalendo wakolea Pemba, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JWTZ yaonya yakemea wanaotaja kulihusisha jeshi na siasa za vyama. TEF yalaani kauli za kichochezi za kutaka mapinduzi ya kijeshi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tanzania kuipiku Kenya kiuchumi, makadirio yaonesha kukua kwa uchumi kutoka dola bilioni 85 hadi bilioni 135 mwaka 2027. Miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita yatajwa kama viashiria chanya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mwanga mpya kununua ndege 4 mpya, mtandao wa reli wawa historia, aamua kurejesha mashamba makubwa serikalini, kufufua, ajivunia mafanikio makubwa sekta ya elimu, barabara, afya, maji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Uhasama wakulima wafugaji bado, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika dunia ya mwenzi, mgunduzi wa maisha ya sokwe, habari katika ukurasa wa 12. Mjukuu wa Mandela akamatwa Gaza, habari katika ukurasa wa 17. Watanzania tusionje sumu, asante JWTZ, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, ukistaajabu ya Simba utayaona Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Tunatazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maelfu wamsubiri Dr. Samia Mwanza. Leo anaanza mikutano ya kampeni mkoani humo, wananchi wajawa shauku kutaka kumsikiliza, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ahidi makubwa Pemba, habari katika ukurasa wa 11. Nchimbi afunguka Dr. Samia alivyosimamia usalama nchini, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kuongoza nchi za Afrika mkutano wa COP 30, habari katika ukurasa wa 8. Maganya uchaguzi mkuu kama kawaida, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. TLP ishauri mambo mawili uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti Mwanahabari lenye limeandika Samia kutikisa kanda ya Ziwa, SGR kufika Mwanza, kuvutia wapiga kura, daraja la JPM kumbeba, kufanya mikutano ya kimkakati na makundi, habari katika ukurasa wa 4. Mgombea urais NLD atua Dar, ahidi kulibadili jiji kuwa la kisasa kibiashara, habari katika ukurasa wa 4. Wananchi kupata vibali leseni bila kufika ofisini URA, Habari katika ukurasa wa pili. Tembo wengine 50 waswaga na TANAPA kuelekea Burigi Chato. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Pantev 80% Simba bingwa, atoa sababu zitakazombeba Ahwa kikangoni. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Folz arudi agawa dozi asikilizia mabosi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Ankonzala wataja Diarra Soa. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Power Slap, mchezo wa kuzabuana makofi unaozidi kushika kasi. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Kufuzu World Cup Oktoba 8 ni Tanzania dhidi ya Zambia saa 4 kamili usiku Amaan Complex Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Stars hasira zote AFCON Morocco, habari ni katika kurasa za ndani. Mabondia Tanzania hati hati kushiriki madola. Hashim apongezwa ubingwa na City, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanariadha apandishwa cheo jeshini Kenya, habari ni katika ukurasa wa 22. Simba ya wavalia njuga wanaouza jezi feki, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika Pantev azikataa backpass Simba ni katika kufanya kuwa ya moto Afrika na ligi kuu bara, ataka mabadiliko matano huku akiwataka wachezaji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Yanga yatoa wachezaji 12 timu ya taifa, habari katika ukurasa wa 23. Pedri afunguka Sevilla ilipoishika baka la Liga, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa.
Shekhe Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania.